Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Najua leo utashangaa kuniona nipo katika mtoko wa aina tofauti tofauti na the way ambavyo umenizoea. E bwana, hii ni nchi ya Marekani na tunazidi kukujuza na kukuonyesha maisha ya Mswahili ughaibuni, lakini pia tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. So leo nimekuja state ya Iowa. Tumekuja kumfuata mchungaji mmoja anaitwa Hananja, ni mchungaji maarufu sana nchini kwetu Tanzania, ambako sasa yupo nchini Marekani katika ziara yake ya tour yake, anafanya tour katika makanisa mbalimbali, na leo yupo katika kanisa moja state ya Iowa, mji unaitwa North Liberty. Kuna kanisa inaitwa First Methodist Church, ndo tuko hapa. So tunataka tuende ndani tukuonyeshe Waafrika pia ambao wanaishi hapa, Wakongomani, wa Burundi na Wanyarwanda wanaabudu vipi nchini Marekani. Je, wanasali kwa Kiswahili au kwa Kiingereza? So baki na mimi, utazidi kuona mengi zaidi. Nadhani mchungaji Hananja ni mtu maarufu sana kwako na mtu ambaye anafanya vizuri katika kipindi cha Church on Fire cha TVE. Thank you so much. Hii ni SNS na Vipaji TV, mimi ni Junior Talent _TZ. Yes, e bwana, ndo tunaingia church hapa, picha linaanza kutana na wana hapo wamepigilia Nike. Yeah, hii ndo Iowa, watu wamepiga Nike. Oh, bro ni aje? Fresh. Uko poa? Mimi naitwa Junior Talent TZ. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Fisco.
Fisco? Fisco umetokea wapi?
Nimetokea hapa hapa.
Wewe umetokea wapi?
Ayo. Cedar Rapids.
Cedar Rapids, unaitwa nani?
Yeah. Sima.
Simo. Unaitwa nani?
Rodrigo.
Bro, umekuja wewe dini gani?
Dini?
Yeah.
Golgota.
Golgotha. So hapo umekuja just ku visit au kusali?
Yes. Kwa vile yani tumealikwa.
Ah, amealikwa.
Yes.
Nikashangaa mbona umevaa cheni shingoni, umepigilia Nike hapa mnyama Jordan nini, wewe umepigilia Nike. So nikasema so poa. Watu wamepigilia Nike kanisani. Bro, umevaa singlet kanisani. Kweli hata kama umealikwa ndio uvae singlet kanisani bro?
Yani sikuwa tayari.
Ukuwa tayari.
Yeah, sikuwa tarajia so.
Lakini sehemu ya ibada vitu heshimu kidogo.
Yeah.
Okay, ngoja tuendelee kuingia ndani tu.
Nani?
Yeah. Bro ni aje? Fresh, unaitwa nani?
Eh, Faizi.
Unaitwa nani? Faizi, umetokea wapi?
Tanzania.
Tanzania, mkoa gani?
I
Eh?
Nyaru.
Nyarugusu, sio Mkongomani ambaye umeishi Tanzania, si ndio hivyo?
Mhm.
Okay, so huyu mwana bado tumekuta kanisani hapa lakini anabeba vitumbua. Guys, it's not funny. This is Iowa North Liberty. Tumekuja hapa tunakuta wana hapo kanisani. Ngoja tuingie humu ndani. Hapa bado tupo nje, kumbuka tupo nje bado.
Ni kawaida yake.
Hatujaingia humu ndani. Ah, kawaida yake kumbe. Bro, sasa unajificha nini?
Yeah, ni kawaida yake.
Huo ni uhalisia bwana.
Ni kawaida yake.
Wewe ukajificha kula bwana.
Huwa anapenda kula sana.
Hao wanakutazama wenyewe wanakula pia.
Yeah.
Yeah.
Huwa
Yeah bro.
Yani
anakulaga sana.
Sambusa umepata wapi bro?
kawaida yake. Oh no.
Umepata wapi sambusa bro?
Analetaga na viporo.
Kweli?
Yeah, vyote analetaga hapa kanisani anakula.
Kawaida yake.
Eh?
Uko posti ku YouTube hivyo.
Yeah, atakutumia link.
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani Marekani.
Kwa mzee Papala ukija na buti una.
Tupate link saa hizi.
Na hofu. Amen.
Amen.
Futa hiyo habari mbaya ndani yako, usiogope. Amen.
Amen.
Hata unaishi katika nchi hii, hapana kuogopa, songa mbele. Yupo Mungu, yupo pamoja nawe, usiogope. Acha kuogopa. Hata kama una uvimbe tumboni, una magonjwa, usiogope.
Amen.
Hakuna mauti hapa, tunafuta matangazo ya mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiogope,
Yes.
amini tu. Na Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Waebrania 11:6, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Tunahitaji imani, sio msisimko. Oh, glory to God is oh, imani hata kidogo huna. Jambo dogo tu unahangaika, mnalia, lakini ukianza maombi, oh glory to God, oh hallelujah, oh toka. Tunahitaji watu wenye imani, wenye moyo mkuu, wasiokata tamaa. Hata kama hakuna vyombo wanaimba kwaya, hata kama hakuna malipo wanaimba, hata kama wana mateso wanamtumikia Mungu.
God, only God.
Kabla kwa misingi ya ulimwengu alijua utakuja siku moja nchi hii.
Yes.
Hata kama umepita kwenye mapito ya namna gani, Mungu amekusudia.
No matter where you've been passed through, but God knows you to come to America.
Amen. Usikate tamaa.
Do not be deceived.
Changamoto na dhiki zipo duniani.
Temptation and the problem that we see on earth.
Hapa sio paradiso hapa.
On earth is not a paradise.
Lakini Mungu anajua unapita wapi, yupo Mungu.
God knows which kind of temptation you are taken from.
Amen. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9.
Revelation chapter 2, 19.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 anasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri.
Yes.
Mungu anakuangalia sivyo anavyokuangalia wanadamu.
Yes.
Anakuangalia wa thamani katika jina la Yesu.
Amen.
Hata wanadamu wakudharau, yuko Mungu hakudharau. Haleluya. Songa mbele na kanisa. Amen.
Amen.
Kasome Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 na 29. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 na 29.
Amen.
Yohana mtu wa neno. Neno akafanyika mwili. Fuatana na mtu mwenye neno, sio mwenye maneno.
Yes. Amen.
Unahitaji mtu mwenye neno. Amen. Yaani tangu asubuhi mnaweza mkazungumza mtu hasemi hata neno moja la Biblia. Hazungumzi hata maneno ya kutia moyo kutwa nzima na maneno, sisi tunafanya nini nchi hii sijui. Wewe unataka ufanye nini? Nani kakuleta? Hapa hapa hakuna nafanya nini.
Amen.
Unatengeneza habari mbaya, niondoke sio uende wapi? Acha habari mbaya, amen. Hapa vikitembea vyote vinafanana, vivyo analia.
Amen.
Bwana amefanya. Tunahitaji kutembea sio vineno.
Amen.
Watu wenye imani na watu kwa jina la Yesu, amen.
Yes.
Kwa jina la Yesu, amen. Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Acha kutembea na habari mbaya. Amen.
Amen. Yes.
Toka habari mbaya, kila madhabahu ya mateso, ya kutokuolewa, ya kutokuoa, kutokupata kazi, roho ya umaskini, roho ya machozi, futa machozi yao katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Tunafuta. Tunafuta. Ndio. Tunafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ninatangaza habari njema, alioa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia watoto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya hasira, kila roho ya hasira kwa damu ya Yesu.
Ndio. Toka.
Asante Yesu, futa machozi ya mama huyu, futa machozi ya binti huyu, kila roho ya mapepo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu awabariki sana.
God bless you, Pastor. We apologize for that.
Huku mimi muda mrefu sijamuona inzi. Inzi sio kakimbia huko. Nafikiri amekimbia inzi. Muda mrefu labda huko kwingine.
Hatari sana.
Nimetembea state 5 sijaona inzi.
Noma sana. This is America.
Usafi na barabara safi. Wala yani maisha haya ndio maisha.
Kwa hiyo watu wengine wanasemaga ukifika Marekani ni nchi ya neema. Watu wengi wakifika Marekani wanatumia fursa. Umeona mapokeo ya watu wamekupokea vizuri sana, watu wanataka kupiga picha na wewe, state nyingi wanakualika unaenda ukafanye huko mananiu, ukafanye ibada, ukahubiri, lakini haujaona fursa ya in future kwamba ukafungua kanisa huko.
Sasa hivi kwa umri wangu si wazi wazo hilo ujue.
Ndio.
Wanaoendelea huku waendelee. Mimi nimekuja huku kama kutembea, kama kujifunza, ziara ya mafunzo pia, ziara ya kuhubiri nimealikwa Minnesota, sasa ndio walionialika.
Ndio.
Kina mchungaji Mwalilino wamenialika huku na kina ndugu zangu Moleli nimekuja huku.
Kwa hiyo
Hizi state nyingine zilivyonisikia nipo hapa.
ndo zinakubook sana, naomba sasa.
Ndio zimenibuku hizo na ndio naendelea hizo state 10 ni waliposikia Hananja billionaire, rais wa mtaa Kifa Haozi, Handsome Anuki, mmiliki wa mgawa ugali jero mboga kwenu.
Na Hananja yuko Marekani, bilionea. Akifa haozi, akioza anuki.
Waliposikia huku kumbe huku wananiangalia sana hujui.
Ndio.
Wa Kongo, wa Kameruni wananiangalia, wa Liberia, wa Nigeria wananiangalia, wa Marekani kwa hiyo wakasema huyu kumbe yupo hapa.
Yeah. Ndio, ngoja tumchukue.
Ngoja tunamwa. Basi naalikwa state nyingine.
Okay, so ili state ikuchukue, kuna gharama ambazo unalipia au wao wana afford tu zile gharama kama za hizo usafiri, chakula, hotel.
Wao kila kitu. Kwa mfano kwa hiyo hapa nalala hoteli nzuri, kila kitu wanagharamia wewe.
5 star, nyota 5.
Sana sana. Hoteli unaota kama uko katikati ya mbinguni na duniani. Yaani unakuwa shahama hapo uko katikati ya mbinguni na dunia. Wote wanalipia wao. Na nakula chochote ninachotaka wenyewe tu wanalipia.
Ndio. Hatari sana.
Ndege
Hapa ndo watu wamejipanga foleni sasa, wanachukua chakula baada ya ibada, watu wanachukua chakula sasa. Mchungaji wetu pendwa au mchungaji wetu maarufu anaitwa babu yetu, Mzee Hananja. So tuko naye hapa, tutapiga naye story, safari yake ilikuwaje, amekujaje, maisha ya Marekani anayonaje, lakini pia tutafahamu mengi zaidi ambayo alikuwa huyafahamu. Shikamoo babangu.
Marhaba, marhaba, jambo.
Mimi nashukuru Mungu niko salama, sijui wewe.
Yes, ni mzima.
Yes. Safari ilikuwaje mpaka kuja hapa? Uchovu?
Safari nzuri ila mbali, kutoka Tanzania mpaka Amerika mbali.
Masaa 24.
Masaa 24 unakaa kwenye ndege tu, unaweza ukafikiri tumepotea uje.
Yeah.
Pia wenyewe jana nimepanda ndege tatu.
Ndege tatu siku moja.
Nimetoka Columbus nikaja Chicago, Chicago nikaja katika kimji kimoja si Denver si mji gani.
Denver.
Nimetoka hapo na nimekanyaga hapo.
Oh, Denver, Colorado huko.
Na Colorado huko nimeteremka Colorado. Kwa hiyo niko hapa, nikitoka hapa Kentucky, Kansas, kutoka hapo naenda Las Vegas, kutoka Las Vegas naenda Texas na yaani maeneo mengi.
Yeah, so ndio.
Hapo ndo nakanyaga nyumbani, lazima nirudi nyumbani.
Yeah. So kuna swali pia nataka tufahamu kwamba unajua kwa hii miezi michache ambayo imepita ulikuwa ni mtu ambaye unaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukiongea neno watu wengi wanapenda maneno yako, kama ile unasema sijui mtu anapigia simu anauliza mume wake anapenda tendo la ndoa kila siku, unamwambia kwamba aende kanisani akatoe sadaka, kiasi kwamba watu walipenda sana wewe unavyokuwa mchungaji wa tofauti na watu ambao wapo, sababu tumezoea wachungaji wengi wanapindisha pindisha mada, hawaongei ukweli, lakini wamekuwa ni mmoja kati ambao wanaongea ukweli. Hapa katikati kulikuwa na hii unyang'anyi wa waandishi wa habari katika media hizo mbili za Tanzania, lakini wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulichukuliwa pia katika huo ushindani wa watu, kila media inatamani iwe na watangazaji bora, na ulikuwa katika TV moja, ulikuwa unafanya kazi hapa katikati, lakini siku hizi huko huko Marekani sijajua kazi unafanyaje au ukweli upoje.
Ile TV nimeshaondoka ndugu mtangazaji. Sijawaambia watu muda mrefu nimeondoka, hakuna tatizo ila nimeondoka. Majukumu ni mengi, na umri wangu nikaona basi natosha, nikaondoka.
Ndio.
Nimewaachia vijana waendelee. Mialiko kama hivi na pale Tanzania naalikwa sana.
Ndio.
Ujue mpaka Desemba mimi kule nyumbani kumejaa. Niko huku napigwa simu.
Oh wow.
Yaani niko huku. Meneja wangu ndo anasimamia nyumbani.
Ndio. Na kwa hiyo haufanyi kazi tena na ile TV ambayo unafanya kazi.
Wala sifanyi nayo tena. Basi kule nimeshaondoka, sifanyi nayo tena.
Okay. Na kile kipindi kilikuwa ni kama sio kama dini, kama mahubiri. Ilikuwa ni kama sehemu fulani, kama TV show, kama show fulani. Hivi wewe kama mchungaji ambaye unataka kutoa neno la Mungu na ubiri injili ambayo iko pure, ilikuwa na kuathiri vipi?
Hapana, sasa lengo la watu juu.
Ndio.
Kila mtu akianzisha jambo ana lengo lake.
Ndio.
Yaani mimi ambaye naalikwa siwezi kusema hapa pabaya sikuwa lengo langu.
Ndio.
Lengo lao juu wenyewe. Kama wameamua kufanya hivyo ndio lengo lao. Mimi ni mwalikwa, mwalikwa ukikubali mahali unakubali.
Ndio.
Kama umeamua kuogelea kwenye bahari ya moto ogelea.
Ndio.
Huwezi, unaondoka wewe. Kwa hiyo wao lengo lao, kama inakuwa mahubiri ikiwa nini, ndio lengo lao wao. Wewe mwalikwa wakati mwingine kama unapenda unakuwepo katika hiyo hali, katika lengo lao.
Kwa hiyo ndio.
Kama wewe unaona sio, huwezi kuendelea hapo, unaondoka, huwezi kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema hao wameharibu lengo lao. Mimi kwa sababu mimi mfano nimeacha kazi mwenyewe, lengo langu lilikuwa kufikia watu wengi duniani.
Lengo lao ni ndio.
Nimefanya kazi miaka 28, hakuna aliyenijua. Lakini nilipoingia kwenye media tu nikafanya na Jimmy
Ndio.
Chomoza.
Ndio.
Nikazungumza naye sana pale Jimmy, ndio mwanzo wa safari hii. Na lengo langu likiwa kufikia watu wengi.
Ndio.
Lengo linafikiwa na nini? Na mpango.
Ndio.
Mpango wangu media ndio mpaka hivi sasa nazungumza. Na watu wengi wanakuta wananilaumu, nazungumzaje kwenye vyombo vya habari, wewe mchungaji gani?
Yeah.
Mimi lengo langu kufikia watu wengi, lakini hilo watu wengi nitawafikiaje?
Watu wengi
Nitapiga tarumbeta pale nyumbani? Lazima niingie kwenye media.
lazima kupitia kwenye media.
Media ni mtu mrefu, dunia nzima inaonekana.
Ni kweli.
Ndio maana najulikana Marekani, naitwa UK, nitaitwa Finland, nitaitwa nini huko Qatar, kote nikiamua kwenda nitaenda, kama umri utaniruhusu kuondoka huko.
Yeah. Ndio.
Lakini kote huko nimealikwa, nimeonekana na dunia nzima. Kwa hiyo wakati mwingine mambo ni lengo la mtu ujue.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Wewe uko huku una lengo lako ujue. Na mtu anaweza kuambia kwa nini usibaki hapa hapa, kwa nini? Lengo linatengeneza mpango.
Yeah, ni kweli. So ikitokea kuna media nyingine sasa inataka kufanya kazi na wewe, uko tayari? It means kwamba hauna tena mkataba na ile kampuni ambayo unafanya nayo kazi.
Hatuwezi kutoa jina la mtoto bado mimba mpaka azaliwe. Kama wakitokea ndo nitasema.
Lakini na uko free hapo kwenye mkataba wowote?
Wote mkiwa tumboni mnaitwa mimba huyu.
Yaani kwa kipindi hiki upo kwenye mkataba au upo nje, upo free?
Sasa hizi sina mkataba wote sasa hizi.
Uko free. Lakini tunajua kwamba media nyingi huaga mtu akiacha kazi au akimchukua anamtambulisha, akiondoka pia huwa wanamuaga pia watu wanafahamu kwamba huyu mtu hayupo. Lakini kwa kwako imekuwa kimya, ndio unatupa exclusive kwamba pale sasa haupo.
Haya pale sipo. Kuondoka kuna aina nyingi, kuna kufukuzwa, kuondoka kuna kuacha mwenyewe, kuondoka kuna kustaafishwa mahali.
Yeah. Au wa text bwana, mimi siji tena.
Mimi nilituma ujumbe basi, nilimtumia nani ule nikasema basi sitakuja kwa sababu ya mambo yangu mengi sasa na umri kila siku kuamka hapo kwenda, mambo yamekuwa mengi, mialiko ni mingi.
Ndio. Ndio. Okay. Vipi kwenye kipato?
Kipato ambacho unapata kilikuwa kinakidhi mahitaji yako au kipato pia inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imekufanya uondoke?
Sasa kipato ni siri, hata mahari utangazie watu mahari.
Na ni siri.
Kwamba mkeo nimemuoa na mahari kiasi fulani, watu watakushangaa ujue, utakuwa kama vile unamdhalilisha ujue kama umemnunua.
Ndio. Kiasa. Okay.
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani Marekani.
Kwa mzee Pampala, ukija na buti unaondoka na ndala.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.